Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ni imani yangu wana Simba ama wale wanasoka wote Afrika Mashariki, lakini Tanzania kwa ujumla, mnalikumbuka jina la UhuruSelemani. Kama hulikumbuki na kukumbusha, UhuruSelemani aliwahi kuwa striker wa Simba, sasa anacheza Royal Eagles ya Afrika Kusini. UhuruSelemani amefunguka kuwa Simba inapaswa kuwa makini na UD Songo kwa sababu ni timu ambayo huwa makini zaidi inapokuwa kwao, nazungumzia nyumbani. UhuruSelemani aliwahi kuitumikia klabu ya UD Songo mwaka 2017 ambako alifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya Msumbiji. Simba inatarajiwa kuvaana na UD Songo leo Jumamosi ya wiki hii, ambako moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni hatari ukiwa na mchezo wa hatua ya awali kabisa ligi ya mabingwa Afrika nchini Msumbiji. UhuruSelemani anasema UD Songo inapocheza mechi ya kimataifa huwa inapata sapoti kubwa kwa wananchi wote, tofauti na ilivyo kwa Tanzania. Simba inaenda inakuwa na ushindani mkubwa ikiwa nyumbani, na ukilingana na wanajitahidi sana kupata matokeo kutokana na sapoti ambayo wanaipata kwa mashabiki na wananchi wa nchi hiyo kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Hawa UD Songo ni timu inayomilikiwa na kampuni ya kuzalisha umeme ya Cahora, ambako awali ilikuwa inamilikiwa na mtu binafsi. Sasa ilikabidhiwa kwa shirika hili. Sana kwetu hapa ingekuwa imekabidhiwa kwa TANESCO, timu yoyote. Na ukiangalia uwanja wao unachukua mashabiki 20,000, haujafikia hata uwanja wetu wa taifa wa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa pale. Ukihoji utaambiwa watu 60,000 wanaingia pale uwanja wa taifa kwa Mkapa, ambako tulishuhudia Simba akiujaza uwanja ule tofauti na timu nyingine yoyote. Hakuna timu yenye historia ya kuujaza uwanja ule tofauti na Simba Sports Club, lakini uwanja huo unachukua mashabiki 20,000 tu. Lakini mechi hizi kama za Simba na za kimataifa ni jumla wanahama kwao na kwenda Beira ambako kuna uwanja mkubwa ili upata mashabiki wengi zaidi na hupata sapoti kubwa ya nchi. Mara nyingi UD Songo hutumia wachezaji vijana na hawana zile fitina za nje ya uwanja. Hayo alisema UhuruSelemani, ambako alikuwa ni striker wa zamani wa Simba Sports Club, ambako alichezea UD Songo mwaka 2017. Hizi ndio faida za kuwa na wachezaji ambao wanazichezea timu hizi, hata kama wakija kuondoka kunakuwa na siri, lakini pia kuwa na mbinu mbadala. Lakini pia kuna tetesi kwamba kocha wa Simba Patrick Aussems anasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika ikiwa ni pamoja na kuweza kuona ni kwa namna gani pia ambako ilitengenezwa formula kali zaidi kunako mchezo huo kuelekea Simba dhidi ya UD Songo, ambako ni kuwapa mbinu pamoja na shamsham mbadala kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia kupata mbadala wa namna gani Simba waweze kuendelea. Aussems alipata video na kuweza kuwakalisha wachezaji wake kuonyesha namna gani timu hizo zinacheza, namna gani wana attack, namna gani wanafunga, namna gani pia wanaishambulia timu pinzani. Kwa hiyo kwa namna hiyo nadhani tunaweza tukaona kitu tofauti pia kuelekea kwa mchezo huu ambao unatarajiwa kuwa mchezo mkali zaidi wa kimataifa wa awali kabisa, Simba wakianza na UD Songo ya Msumbiji jijini Beira, ambako unakuwa ni mchezo wa hatari wa Tanzania wakishuhudia timu yao inayowakilisha kunako michuano ya kimataifa ikianzia ugenini, na baada ya hapo pia watarejea nyumbani kwa ndege yao binafsi ambayo inawasubiri wamalize mchezo huo. Wanaweza kutua huko na kuanza mazoezi ya mchezo huo. Moja kati ya vitu pia ambavyo vinashuhudiwa ni pamoja na soka safi linalotandazwa na klabu ya Simba Sports Club. Karibu uweze kuacha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi ya familia Dream Online TV inapokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Wakati mwema kwako.